Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Anna Mwakilima miaka 24, mkazi wa Mbuyuni wilayani Mbarali kwa tuhuma za wizi wa mtoto mwenye umri wa miezi 2.5 aitwaye Juliana Kiwero. Awali Disemba 22 mwaka huu, Anet Mgaya miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mwakanganya wilayani Mbarali aliibiwa mtoto wake aitwaye Juliana Kiwero mwenye umri wa miezi 2.5 na aliibiwa na mwanamke ambaye alimfahamu kwa sura tu, kwani siku moja kabla ya tukio hilo, yaani Disemba 21 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni, mtuhumiwa alifika nyumbani kwa Anet Mgaya, huyu mwenye mtoto mchanga, na kuomba hifadhi ya kulala siku moja kwa madai kuwa ametokea jijini Mbeya na yuko Ubaruku Mbarali kwa ajili ya biashara ya kuuza vitenge. Siku iliyofuata, yani Disemba 22 majira ya saa 1 asubuhi, huyu Anet Mgaya aliamka asubuhi na kumwaga huyu mgeni wake na kwamba anakwenda kununua vitafunio kwa ajili ya kuja kupata chai ya asubuhi, na ndipo alipomwacha huyu mtuhumiwa akiwa na watoto wawili wa kwake huyo mama, na aliporudi hakumkuta mtuhumiwa wala watoto wake. Ufuatiliaji ulifanyika na kufanikiwa kumpata mtoto mmoja aitwaye Grace Petro mwenye umri wa miaka 7. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi ya Charles Hope iliyopo Mwakanganya, ambaye ni mdogo wake Anet Mgaya, ambaye alikutwa ametelekezwa jirani na chuo cha ufundi wilaya ya Mbarali. Baada ya hapo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liliendelea kufanya msako na ufuatiliaji wa nguvu, na ndipo mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika kijiji cha Mbuyuni kilichopo kata ya Mapogoro tarafa ya Rujewa wilaya ya Mbarali, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa Anna Mwakilima mwenye umri wa miaka 24 kama nilivyomtaja, akiwa na mtoto huyu Juliana Dennis Kiwero akiwa hai. Mama mzazi wa mtoto baada ya kumtafuta na kufika kuangalia yule mtoto aliweza kumtambua, na kisha taratibu zilifanyika kwa kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii na dawati la jinsia na watoto. Huyu mtoto aliweza kukabidhiwa kwa mama mzazi ili aweze kuendelea kupata matunzo na kumlea. Aidha, mtuhumiwa katika kumpekua alikutwa akiwa amekwisha mwandikisha huyu mtoto kwa jina lingine kwenye kitabu cha afya ya mtoto chenye jina la Patricia Christopher Mkula. Kwa hiyo moja kwa moja tukabaini kwamba huyu mama alikuwa amemuiba kwa nia ya kujipatia huyu mtoto kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye ndiye aliyemzaa. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwamba wasimwamini mtu yeyote anayefika nyumbani, kwa sababu imeonekana kwamba wengine wanakuja wakiwa na nia mbaya kama hivi ambavyo imeonekana kwa huyu mama ambaye amefika kama mgeni, lakini kumbe alikuwa na nia ya kuiba mtoto. Huyu amekuja katika mtindo huo wa kuiba mtoto. Kuna wengine wanakuja lakini baadaye wanakuja kuiba vitu vingine nyumbani au kufanya uhalifu mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasiwaamini watu, na kama watafika basi ule utaratibu wa kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali za vijiji au serikali za mtaa uweze kutumika. Hii itasaidia kumfahamu mtu anatoka wapi, makazi yake ni wapi na kazi yake ni ipi, ili tuweze kufuatilia pindi anapokuwa ametoweka.